Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, ikiwa tuendelea na darsa letu la akhtaul musallin, yale makosa ambayo tunafanya katika swala zetu, ikiwa tutazungumzia katika yale makosa ambayo Waislamu tunafanya katika kuswali katika viti. Leo insha Allah tutakwenda kugawanya maudhui yetu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutamalizia kosa la mwisho ambalo wanafanya wenye kuswali katika viti, alafu tutakwenda kuonyesha practical vipi Muislamu anafaa kuswali katika kiti na vipi Muislamu anafaa kuswali akiwa amekaa chini insha Allah, ili watu waelewe vizuri. Madhumuni si sisi pekee yetu leo hapa msikitini, bali Waislamu wote ambao wanafuatilia channel ya Mizaaj. Ahbabi fillah, kosa la kwanza na la mwisho kumalizia maudhui hii ya kuswali katika kiti ni adamu arraghbatu walmunafasatu ila sufufi almutaqaddima, ni Waislamu kutokuwa na raghba na kutokuwa na pupa na kutokuwa na ile hali ya kushindana katika kukimbilia safu ya mbele. Wanaoswali kwa viti na wale ambao ni wazima wanaswali kwa kusimama katika hali iliyo sahihi. Hadith iliyokuja katika Sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu an-nasu ma fi an-nidaa was-saffi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Mtume anasema lau wangelijua watu katika kheri na thawabu zinazopatikana katika safu ya mbele, safu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha wasipate namna, kwa vile watu ni wingi wanaotaka kuswali safu ya mbele, wasipate namna, na ni lazima wafanye uadilifu katika wale watakaoswali safu ya mbele, lastahamu, basi wangepiga kura, ili leo umekuja mbele wewe, basi leo ni zamu yako. Lastahamu, wangepiga kura ili mradi tu watu wapate sufufu almutaqaddima, safu za mbele. Katika hadithi iliyokuja kitabu cha Nasai an Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum wa qala alayhi salatu wassalam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi almutaqaddima. Mtume alipokuwa anapanga safu anawaambia waumini na wenye kuswali, la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, pangeni safu zenu vizuri. La tada furujati lishaitan, musiache mapengo shaitani akapita baina yenu, kurubianeni vizuri. Alafu Mtume akasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika zake, yusalluna ala sufufi almutaqaddima, wanawaswalia, wanawajalia rehma, wanaombea dua wale ambao wanaswali safu ya mbele. Kwa hivyo ukiswali safu ya nyuma unakosa hizi baraka na rehma zatoka kwa Allah na malaika wanachangia. Katika hadithi nyingine Ibn Majah, Mtume akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi awwali, si mutaqaddima, khas, safu ya mbele ndio yenye umuhimu zaidi, alafu daraja inarudi nyuma, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Katika hadithi nyingine Mtume atuambia atimu safa al-awwal fal-awwal, enyi mwenye kupanga safu, timizeni safu ya mbele kwanza itimie, musianze safu ya pili kabla haijatimia safu ya mbele.
Sasa makosa yanakuja hapa. Waislamu, adhana itaadhiniwa, wanapiga story nje, hawana haraka wala hawana raghba wala hawataki munafasa. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, wao hawana habari. Wakiswali nyuma sawa, wakiswali katikati sawa, la yubalun, hawajali. Makosa ya wenye kuswali katika viti. Sasa ahbabi fillah, misikiti mingi ikiwemo msikiti wetu pia kuna tabia ambayo maulama wameitaja kuwa al-adatu sayyi'a, ni ada chafu na ni ada mbaya ambayo haifai kufanywa kwa wale wenye kuswali katika viti. Imma lajna ya msikiti yataka hivyo ni makosa, au ni wenye kuswali wenyewe katika viti wanafanya hivyo ni makosa. Utapata watu wanaoswali katika viti wanaweka viti vyao nyuma kama wanavyofanya wazee wetu kule nyuma, daiman wanakaa nyuma. Haya ni makosa ndugu zanguni Waislamu. Wazee mkija mapema, mkipata adhana na mkipata fursa kuja mbele, hizi hadithi zotangulia mnakosa fadhila. Msikae nyuma, hata museme kuwa la, pengine msikiti utajaa. Utajuaje kama msikiti utajaa? Kwa hivyo inavyotakaniwa ahbabi fillah ni wale wenye kuswali kwa viti watapakae katika swafu, na hasa imma janib za mwisho wapange viti vyao kulia au kushoto, au maulama wakasema katikati. Almuhimu wapate hizi safu na wao, lakini wasiweke viti vyao nyuma, iwe ni swala za kawaida, iwe ni swala za ya Ijumaa. Haifai msikiti kupangia watu kuswali nyuma, au kama ni wenye kuswali kwa viti wenyewe, basi msikae nyuma. Hadithi Mtume anasema man wasala saf wasalahu Allah wa man qata'a saf qata'ahu Allah, mwenye kuunga safu zikatimia Allah yamuunga rahma na baraka. Wa man qata'a saf, na mwenye kukata safu ilhali anaweza kuiunga, qata'ahu Allah, Allah anamkata. Kwa hivyo ahbabi fillah, wale wenye kuswali kwa kituo si wingi, by the way, ni kidogo tu, wazee ama wale wagonjwa. Kwa hivyo msiachwe nyuma, wazee wangu watukufu, msikae nyuma. Ikiwa mnaweza kutembea mkaja mpaka msikitini, basi chukueni viti vyenu muje muvipange mbele, na ikiwa bora kama mumetangulia, pangeni katika safu ya mbele, hakuna atakayekuwatoa. Alhaqu liman sabaqa, haki katika Uislamu ni aliyetangulia. Hata safu ya mbele yote ikajaa viti, hakuna mtu kisheria anaweza kukutoa kuwa unaswali mbele na kiti chako na umetangulia. Kwa hivyo hino ada inaitwa ada sayyi'a. Ni misikiti mingi, si hapa tu, misikiti mingi, msijiweke nyuma. Hadithi yenye kuhatarisha kabisa, Mtume atuambia mazala aqwamun yataakharun, watazidi watu kujiweka nyuma nyuma, hata yuakhiruhumullah an dukhulil janna. Wanapenda kukaa nyuma nyuma, safu ya nyuma, watu wakiwa mbele ataka nyuma. Watakuwa na tabia ya kujiweka nyuma nyuma mpaka siku ya kiyama pia watawekwa nyuma kuingizwa janna, wal iyadhu billah. Kwa hivyo tufuatwe na munafasa na himma kupata hizo safu za mbele, ahbabu. Kwa hivyo hii tabia ya wazee kukaa nyuma, natumai inshallah katika swala itakayokuja ya alfajiri tutaona tofauti kubwa inshallah. Na malengo ni Waislamu wote katika ulimwengu wote watakaoona ino clip. Sikusudii Masjid Musa peke yake, la, ino ni fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nukta ya pili katika kuswali katika viti, ahbabi fillah, tutafanya tatbiki. Ningependa vijana wawili inshallah waje hapa mbele wapange safu ili kumalizia katika maudhui hii, ili maalumati yaingie vizuri. Basi tufanye tatbiki dakika 3-4, alafu tufunge maudhui ya kuswali katika viti, tushike maudhui mengine. Tuelekee huko. Pangeni safu vizuri kama kawaida. Alafu mimi ndio mgonjwa ambaye nitaswali kwa kiti. Hali ya kwanza ahbabi fillah ni huyu mgonjwa ambaye hawezi kuswali kwa kusimama.
Tumesema inatofautiana kwa hali zao. Kwa hivyo hawa watapanga safu yao kama kawaida, ni wako sahihi. Kwa hivyo tutaanza na yule mgonjwa ambaye hawezi kusimama aslan. Huyu ataswali kwa kukaa. Atakaa vipi? Tukasema atakaa mkao mutarabbian. Mkao mutarabbian ni mkao huu. Kwa hivyo yule ambaye hawezi kusimama aslan atakaa mkao huu, ndio mutarabbian. Na kupanga safu kwake, hawa watapanga vizuri kama kawaida, alafu yeye hatoregea nyuma hivi, hatoregea nyuma hivi, la, atakuwa mbele, uno mgongo wake na saidi yake ndio itakuwa katika safu. So akiwa hivi anakuwa sawasawa na hawa ambao wamesimama. Kwa hivyo atasogea mbele kidogo hakadha. Kwa hivyo tukipiga takbira inshallah tutafunga safu. Naftari tu katika safu, imamu yuko mbele. Kwa hivyo Allahu Akbar, huyu ataanza vile vile katika swala. Hawa Allahu Akbar, tutaingia katika swala, Allahu Akbar. Na huyu ni mgonjwa. Kwa hivyo imam atasoma, atayasara kama kawaida, alafu Allahu Akbar, tutakwenda katika kurukuu. Kwa hivyo Usama mutarukuu kama kawaida, tutakwenda katika rukuu. Na katika rukuu huyu ambaye ameswali mutarabbian kukaa, atashika magoti yake kama vile ambavyo inafaa ashike magoti asli. Kwa hiyo atashika magoti yake, alafu kichwa chake atakipeleka chini kidogo hakadha. Sami Allahu liman hamida, watu wataregea itidal, na yeye pia sami Allahu liman hamida ataregea itidal. Na asli katika kuweka mikono, ahbabi fillah, ni mikono iregee kama vile vile ilivyoanza mwanzo katika swala, nayo ni kushika ukirudi katika i'tidal. Wengine wanaacha, la ba'sa ala dhalik, walakin sunna ni kuregesha mikono pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo katika i'tidal, alafu tunakwenda katika sujud, Allahu akbar. Kwa hivyo tasujudu. Huyu mwenye kukaa hali zake ni mbili, ikiwa anaweza kusujudu atasujudu kama kawaida, Allahu akbar. Ikiwa hawezi kusujudu na watu katika kusujudu, atashika katika mapaja yake, alafu atainama chini zaidi kuliko vile alivyoinama katika rukuu. Kwa hivyo ataweka mikono yake katika mapaja yake, alafu atakwenda chini zaidi. Hali ya kwanza. Hali ya pili, hawezi kusujudu, lakini maulama wengine wakasema hataweka mikono yake katika fakhidh, bali ataiweka chini katika asli. Kwa hivyo atakwenda chini zaidi, alafu viganja vyake vitakwenda vitashika chini hakadha. Kwa hivyo imma ashike fakhidh hivi chini, au asujudu kabisa, au ashike katika ardhi na aende chini zaidi hakadha. Allahu akbar, atarudi katika sijida ya kwanza kama kawaida. Allahu akbar, atakwenda tena katika sijida yake ya jazakallahu khair, sijida yake ya pili. Kwa hivyo ikiwa anaweza kusujudu atasujudu kama kawaida. Ikiwa hawezi kusujudu atashika katika fakhidh alafu aende chini kabisa. Allahu akbar, watu watarudi juu, sijida ya pili tarudi juu, Allahu akbar. Kwa hivyo hivi ndiyo namna ya yule ambaye hawezi kusimama asla au anataka kuswali swala ya sunna kwa kukaa, utakaa mkao wa mutarabbian. Ikiwa huwezi kukaa mkao huu, utakaa mkao wa iftirash. Mkao wa iftirash ni huu, ni ule mkao wa baina sajidatain. Kwa hivyo katika swala yako utakaa katika mkao huu wa iftirash. Kwa hivyo utarukuu, utasujudu katika mkao huu wa iftirash. Ikiwa huwezi kukaa mutarabbian na huwezi kukaa iftirash, utakaa mkao wa tawarruk. Mkao wa tawarruk ni ule mkao wa mwisho wa tashahudi ya akhir, ambao ni mkao huu. Utakaa mkao huu na mguu wako utakuja nje hapa kihivi, utaswali hivi idha amkana dhalika, ukiweza. Hivyo ndiyo namna ya kuswali mutarabbian. Tayib, hali ya pili ya kuswali katika kiti ni mtu ambaye anaweza kusimama na anaweza kurukuu lakini hawezi kusujudu. Huyu atapanga safu hivi.
Ataanza safu, kupanga safu katika swala kama sawa sawa na kila mtu katika swala. Kwa hiyo atasimama kwa sababu anaweza kusimama na anaweza kurukuu, shida yake hawezi kusujudu. Kwa hivyo Allahu Akbar, tafunga swala sote, Allahu Akbar. Imam atasoma matayassara, Allahu Akbar, tutakwenda katika rukuu, kwa sababu anaweza kurukuu, atarukuu. Allahu Akbar, Samia Allahu liman hamida, kwa sababu anaweza kusimama, atakuja katika itidali. Allahu Akbar. Watu wakaenda kusujud, Allahu Akbar, yeye hatakwenda sijida chini. Kiti chake tumesema yule atakayeweza kusimama kiti chake kinakuwa nyuma. Kwa hivyo watu wakaenda kusujudu, huyu atavuta kiti chake, atakivuta, alafu atakaa, alafu ataashiria sujudu hivi. Hawezi kusujudu, kiti kitakuwa nyuma. Wakati wa kukaa atavuta kiti, alafu atasujudu. Allahu Akbar, atarudi juu itidali, na kwa sababu anaweza kusimama atainuka. Katika sija ya Allahu Akbar, Allahu Akbar nyingine ya pili atakwenda nao Allahu Akbar, atarudi juu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, atarudi juu tena katika rakaa ya pili, kwa sababu anaweza kusimama. Tayib, katika hali ya tatu ni mtu ambaye anaweza kusimama, lakini kusimama kwake anaweza kusimama dakika chache. Kwa hivyo yeye kusimama, tumesema kiti kitakuwa nyuma kama kawaida, lakini mgonjwa huyu anaweza kusimama tu dakika 2 au sekunde. Kwa hivyo atapanga safu kama kawaida, Allahu Akbar, takbiratul ihram yake ataipiga wakati amesimama. Ikiwa anaweza kusimama kadri ya Fatiha, atasimama kadri ya Fatiha. Imam akianza matayasara, atavuta kiti chake. Na kiti kinakaa vipi? Kiti atakivuta mpaka hivi, kiti kinakuwa hivi. Kwa hivyo miguu ya mwisho ya kiti, miguu ya mwisho ya kiti inakuwa sawasawa na safu. Alafu yeye akikaa kama vile vile akikaa chini, kwa hivyo kiti kinakuwa mbele. Naam, akiweza kusimama swala yote isipokuwa kusudi, kiti kinakuwa nyuma, anakivuta tu inda alhaja, wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudu. Naam, kwa hivyo atakuwa hali hii. Kwa hivyo amekaa ile sehemu kadri ya kutoweza kusimama. Naam, tayib. Allahu Akbar, na kwenda katika rukuu. Na huyu mgonjwa tumesema hawezi kufanya nini? Hawezi kurukuu. Kwa hivyo atakwenda kidogo, atashika magoti yake, atakwenda kidogo. Naam, Samia Allahu liman hamida. Ikiwa huyu mgonjwa anaweza kusimama lahdha, hata kama dakika moja dakika mbili alivyosimama mwanzo, ata i'tidal kwa kufanya nini? Kwa sababu hii ni nguzo, hawezi kukaa. Kwa sababu kama anaweza kusimama hata dakika mbili, atakuja juu i'tidal na watu kama kawaida. Alafu Allahu Akbar, watu wakaenda katika sujud, yeye hawezi kusujudu, atakaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Twarejea juu kuangalia mtu sampuli ya nne. Tayib, mtu sampuli ya nne ni mtu ambaye hawezi kusimama, hawezi kurukuu na hawezi kusujudu na hawezi kuswali mutarabbian, kukaa chini ama iftirash au tawarruk. Huyu kiti chake min bidayati swala, kutoka mwanzo wa swala kiti chake kitakuwa mbele, kiti chake kitakuwa mbele hivi, kwa sababu huyu hawezi kufanya nini? Kusimama. Hawezi kuvuta kiti kwa sababu hawezi kusimama.
Kwa hivyo kiti chake in the first place kitakuwa tayari kiko mbele, kwa sababu hahitaji kuvuta, hawezi kusimama wala hawezi kurukuu. Huyu ataswali kama vile ambaye hawezi kusimama. Sema tofauti yake, ameswali wapi? Kwa kiti, hakuswali wapi? Chini. Kwa hivyo huyu swala yake kuanzia mwanzo atakuwa amekaa, kwa sababu hawezi kusimama, pengine kiwete ama pengine hawezi, maana miguu. Kwa hivyo huyu kutoka mwanzo ataswali kwa kukaa, lakini kiti, tuangalie kiti ndio muhimu. Kiti kitakuwa mbele, atakuwa sawa, atalingana na safu na mwili wake, ima ategemee, ima akae hivi, almuhimu atakuwa katika safu. Kwa hivyo huyu takbira yake itakuwa wapi? Amekaa, kwa sababu hawezi kusimama. Lakini kama anaweza kusimama hata sekunde moja, anafaa asimame. Haya, Allahu akbar, huwa jalisan, amekaa min bidayati salah. Allahu akbar, ruku, ataruku. Sami Allahu liman hamida, hapo atarudi juu itidali, ataregesha mikono yake hapa, kama ni kushika alqab, kama ni asadlu ataachia. Allahu akbar, kwa atakwenda katika sujud, kwa sababu yeye hawezi, atakaa kwa kiti, atashika katika fakhi, atakwenda chini zaidi. Maulama wengine wakasema ataashiria na mikono hakadha, wengine wakasema atashika katika fakhi, hatoshika katika magoti, kwa sababu katika magoti ni rukuu. Kwa kutoshia rukuu na sujud, atashika katika fakhi yake. Wengine wakasema wanaweka mikono mbele, lakini baadhi ya maulama wamesema utaweka fil hawa, utashikilia hapo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni rakaa ya mwisho, au itakaa tashahhud al-akhir. Naam, kwa kama kawaida atashika mapaja yake, tahiyatu kama kawaida, amekaa katika kiti na akiangalia watu wanamwona katika safu, ima tu hawa amekaa yeye, lakini katika safu. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ahbabi fillah, hii ndio tatbiq ya mwenye kuswali kukaa imma mutarabbian na imma ala kursi. Usama jazakallahu khair wa akhi alkarim jazakallahu khair, barakallahu fikum. Kwa hivyo ahbabi fillah, hivi ndio tatbiq ya kufunga maudhui yetu. Natumai kama kuna swali moja au mawili mnaweza kuuliza insha Allah. Afwan leo nimewarefushia kidogo, lakini jaza yenu kwa Allah insha Allah. Swali moja au mawili. Naam Sheikh Salim. Jazakallahu khair. Maswali mawili mazuri ambayo hatukuwagusia katika tatbiki yetu. Kwanza amesema katika ile kuvuta kiti nyuma na mbele, sikitamzuia yule ambaye yuko nyuma kufanya nini? Kusujudu. Hakitomzuia kwa kurukuu. Aiwa. Tayib. Mathalan kiti kiko hapa. Osama njoo. Safu takriban hapo, sio maana hii ndio distance ya safu. Naam. Haya. Safu. Kiti kiko nyuma, sawa. Haya, Allahu Akbar, Osama turukuu. Na huyu tumesema anaweza kufanya nini? Anaweza ama hawezi? Anaweza. Sasa ni swali, mwangalie huyu ali nyuma yangu katika safu. Naam. Naftari sasa huyu mfupi ameweza, akiwa mrefu sasa hiyo ni iftiradhia. Lakini kurukuu hakiwezi kumzuia hata akiwa mrefu mrefu mpaka huko. Tujalie anaweza. Kwa hivyo tukirukuu na hata kiti kiko nyuma, hawezi, hakiwezi kumzuia. Sawa? Sujud. Na katika sujud sawa, tena katika sujud mimi nitavuta kiti. Mimi nitavuta kiti. Kwa hivyo atasujudi vizuri. Naam? Ahsantu sana. Swali la pili ni katika kuswali chini, mtu ambaye hawezi kukaa mutarabbian, hawezi kukaa tawarruk, hawezi kukaa iftirash. Maulama wamemjuzisha na kumwezesha kukaa kikao hichi. Maftaridu ndo kibla, anaruhusiwa kunyosha miguu kabisa, anaruhusiwa kunyosha miguu kabisa, na aswali ikiwa amenyosha miguu. Akinyosha miguu ataswali hivi, Allahu akbar, anaangalia mbele kama kawaida. Allahu akbar, katika rukuu atashika magoti yake kama kawaida, atakwenda chini kidogo, Sami Allahu liman hamida, atarudi juu, atashikilia kabla Allahu akbar, kwenda katika sujud, kwa sababu hawezi, atashika fahi, atakwenda chini kidogo, au maulama wakasema atashika sideways, atashika upande huu na upande huu, alafu atakwenda chini kidogo, au kadri ya uwezo wake kuonyesha kuwa ana sujud. Almuhim atakaa kikao hichi, wala hakuna wasiwasi kupeleka kunyoosha miguu yako kuelekea kibla. Maulama wakasema ila tu usiwe na Qur'an mbele. Kama kuna Qur'an mbele ziondoshe, ziweke sideways, lakini kunyosha miguu kibla inda dharura, hadha ma fi maana. Swali lingine sasa, katika kiti, wale swali katika kiti, ima miguu yake aiweke hivi, miguu asikunjue, aiweke hivi, ama miguu yake ai refu. Sasa inategemea na huyu mgonjwa yukoje kwa mwili wake, na kutegemea haina shida, naweza kutegemea. Almuhimu hichi kiti ndio kimechukua ile safu, kwa hivyo anaweza kutegemea. Kuna wengine migongo yake yao ni mibaya, lazima ategemee. Kuna wengine anaweza ala kaifa, ala kaifa. Naam, muhimu kukaa, ima utanyoosha kadri ya unavyosikia maumivu na ugonjwa, au unaweza kukaa hivi na unaweza kutegemea na unaweza kukaa mbele. Barakallahu fik. Al-itmi'nan fi sala, unaweza kusuhi kuvuta na kuregesha, kutakuwa na tumanina. Tayeb, kwa sababu gani tumesema kiti kiwe nyuma wakati huyu mwenye kusimama anaweza kusimama? Ni katika kufanyia kazi sunna ya safu. Sawu sufufu fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Kwa vile kupanga safu ni kutimia swala, kupanga safu ni kutimia swala. Huyu mgonjwa anatakikaniwa awe katika asli ya kupanga safu na wenzake itakapokuja ile dharura tu. Kwa hivyo yeye katika kuvuta na kuregesha haitotoa itminan, ni afdalia, ni bora, yatakikana iwe hivyo in the first place, ili tu apate nini? Apate hiyo taswia tu asufuf. Wallahu a'lam. Sasa yule wa nyuma anafaa yeye asighurike na kuvuta kiti. Yeye kwanza anafaa afocus na swala yake, na pili aangalie fi mawdhi'i sujud, asiangalie kiti. Kiti anafuata nini? Kiti kikaenda kikirudi. Sasa maulama tu yote hayo wameyazingatia katika vitabu vya fiqh, ndio akasema ikiwa anaweza kusimama afaa afanye hivi ili katika kusimama katika swafu. Ikiwa hawezi kabisa anakaa, ndio kiti kinawekwa, hakina movement kama hawezi. Maulama wamefanya jitihada yao hivyo, na hakadha qalu alulama alajilla alfuqaha. Swali la mwisho tumalizie ahbab bila inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallam. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantu. Naam. Ikiwa unaswali qiyamul layl na mke wako yuko mbele mathalan, hii imetokea wakati Mtume sallam alikuwa anaswali qiyamul layl na Aisha alikuwa ameswali mbele na Mtume haina wasiwasi. Alipokuwa akienda kufanya nini, kusujudu, anamgusa kidogo, anamsogeza miguu yake, la basa la, wala mke wako hawezi kukutengua udhu isipokuwa umshike katika shahwa au na matamanio, lakini amelala, la basa, aweza kuwa hapo. Hadha wallahu a'lam. Shukran, barakallahu fik. Ahsantu.